Hakuna cha finally at second last. Na umbea haijaisha. Unataka ingine niue hii wiki?
Aya, sorry. First of all, beef ya TikTokers na celebrities ni nini?
Bas, tukielekea hapo. Unajua watu wajuangi unaweza kuwa famous na uko celebrity.
Okay.
Yes, uko famous, kuna kujulikana. Juu kujulikana tuliachia wanasiasa kwa village.
Uko popular. Sema popular.
Hiyo Kiingereza ni mingi na huku nilipianga school fees ya English.
Okay, sorry.
Mimi lesson nilikuwa napenda ilikuwa ni PE sana sana, ndio maana niko flexible na kurukaruka kwa mandoa za watu.
Sasa wewe unajifunua funua huko.
Ah, sijifunui ni nini naanguka. Sitaki watu waone mapaja yako. Hii ni yako peke yake nimeweka kwa Rupaja, rupaja.
Paja gani? Paja gani?
So long as nasimama natembea na kuja date, vumilia na hiyo. Vumilia na mimi jinsi nilivyo.
Okay.
Don't let me go baby.
Okay, hiyo ndio iko. Sasa unaifunika na tumbo umeacha nje.
Ah, tumbo nimeacha nje kwa sababu si nilikwambia nguo inaitwa unavaa late inaisha mapema. Na tumbo yangu si mbaya, ni flat tummy. Wewe umezoea kudate wasichana wanakaa sub chief.
By the.
Kitambi imelala hivi. Alafu unasema shape, shape. Akipita mahali nafikiri ndio mama wa nyumba kumi. Mimi at least shukuru Mungu niko na flat tummy ndogo.
Wewe hujui venye hizo tumbo za sub chiefs zinakuwa hapo hapo cuddle.
Hakuna.
Ukishika hivi umelala hivi umespoon.
Hakuna umelala hivyo, lazima uinue kama mwenye unainua mzigo ndio ukutane na mali. Mnapambana una sweat na hata hujafika kwa vyombo vya habari upeane news.
But mimi sitaki tu maliko available all the time. Nataka unavailable.
Hakuna cha mali available.
You know they see me.
Hakuna.
Una hii.
Mwanamke ni figa bana.
We wacha hizo kuspoon sasa unajua spooning ni nini?
Ndio spooning, si najua spooning ya kukula. Ama?
Okay. Haya, sasa when you spoon na mtu ako na hiyo ya sub chief, ukishika hivi una feel iko squishy nicely. Sasa mtu ameshika ribs. Wewe sababu ni kwani napiga gita?
Hakuna cha kupiga gitari, let me tell you. Mimi natakanga wale wanono. Wenda unakaa kama 2 hours, umeruka milima mabonde, unafika kama ushaishiwa test. But sasa ni entrance, unafika tu na kwa entrance iko hapo unamalizana. Ai. Date na wasichana petite kama sisi. Petite ndio maana tunasumbua ndoa ya watu wengi. Tunajua watu wengi kwa ndoa wameoa wanene, but masaidi chiki ni sisi.
Ah, nyi unaweza vunjika bwana.
Hatuwezi vunjika.
Ona size yako.
Ushaona reli imevunjika na inabeba mzigo kutoka Ethiopia napita Kenya mpaka Uganda bila kupumzika. Angalia lami ya Kenya ni pana na inabeba kawasili. Yaani mtu ni mnene lakini anabeba Vincent Mboya. Yes.
It's okay.
Yeah.
Let's go to TikTokers.
Yes.
Umejitetea, nimekubali, tuendelee. TikTokers fame ni nini mbaya?
Hapana, unaona kuna tofauti ya kukuwa famous na celebrity.
Okay.
Na kuna tofauti ya TikToker na celebrity.
Yeah.
You see? Unajua nowadays TikToker wamejiona wote ni celebrity. Mtu ako na followers wawili kama nini afisi anajiona celebrity. Mpaka wamefika mahali extent wanadarau wasanii.
Yeah.
Kwa mfano tukienda matanga, ungefikiri Otile Brown ni fan, alikuja matanga. Nilikuwa nimekupeanga umbe.
Ndio tunaenda kuongea next hiyo.
Otile alikuja matanga, but Otile ni brand.
Yeah.
Otile alikuja, Otile tulimuona akiperform, lakini ma TikTokers walikuja wakievu kama MP. Wana magari za kuhaya. Unajua TikTokers wajua unaweza gain followers hata unaenda tu unapenya meno ushakula 1 meter. But tofauti hawajui usanii lazima uende uperform kama ni comedian uperform. Yes, sasa unaonanga vile wako na watu wengi, hao ni famous. Na wajua sasa Khaligraph akienda TikTok hakuna TikToker anaweza kuwa na watu kama OG. Jua.